Bwana asifiwe. Sasa hapo kwa faith tunaenda kupata kutoka kitabu cha Hebrews chapter 11 verse 6.
Hebrews 11:6, the Bible says, "And without faith it is impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him."
Bwana asifiwe. Kwa Kiswahili nasema ya kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao. Bwana asifiwe. Sasa hapa tunaona ya kwamba inatuambia ya kwamba tunapoomba Mungu kwa hiyo imani, tunapokuwa na imani katika maisha yetu, tuweze kumrejea Mungu, tunaamini na hiyo imani yetu, tunaona ya kwamba Mungu atatuwezesha katika kila jambo. Na imesema ya kwamba pasipo na imani katika maisha yetu hatutampendeza Mungu, kwa maana Mungu huwa anatembea na wale ambao wanamwamini yeye ya kwamba atawasaidia katika maisha yao. Bwana asifiwe. Eleza ya kwamba Mungu aliweza kumpa tena kwa sababu aliamini Mungu na akaweza kumuomba mara ya mwisho ya kwamba akaweza kumpa nguvu na Mungu kweli alimsaidia. Point ya yenye inafuata inasema he is granted his strength back, he pulls down the temple columns, killing himself along with numerous Philistines. Tunaona ya kwamba, acha nirudie, he is granted his strength back, he pulls down the temple columns, killing himself along with numerous Philistines. Hapa tunaenda kusoma kutoka Judges chapter 16.
Samson said, "Let me die with the Philistines." And he pushed with all his might. And the temple fell on the lords and all the people who were in it. So the dead that he killed at his death were more than he had killed in his life.
Bwana asifiwe. Wafilisti akainama na kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu aliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Bwana asifiwe. Sasa hapa ilikuwa ni wakati wa Samson ambaye alikuwa anaenda kukufa, lakini aliweza kumwomba ya kwamba Mungu akaweza kumrejeshea hiyo nguvu zake ili akaweze kukufa na pamoja na hawa Wafilisti. Sasa na vile aliweza kumwomba Mungu hivyo, Mungu aliweza kumsikia na akamtia nguvu kwa mara ya mwisho, na tunaona ya kwamba aliinama kwa nguvu zake na akaweza kuangusha ile nyumba ambayo hapo mahali, hiyo nyumba ambayo wakuu walikuwa hapo na Wafilisti, wana Wafilisti wote, na akaweza kuua na akaweza kukufa na watu wengi kushinda ila alikuwa uhai, kwa sababu alipokuwa uhai aliua watu wachache. Bwana asifiwe. Sasa hapa Mungu hii neno inatuhimiza ya kwamba kwa sababu Mungu alirejeshea Samson hizi nguvu zake, hata pia nasi chochote ambacho unaweza muomba Mungu basi ataweza kusaidia. Na kama Yako pia haijakuwa mazuri, na naamini ya kwamba Mungu ataweza kurejesha maisha yako. Bwana asifiwe. Na chochote ambacho ulipoteza katika shughuli ya yani ya mambo maybe umehusika na kwa mambo maybe yasiyompendeza Mungu, kwa hakika Mungu ataweza kukurejeshea na utapokea chochote ambacho unahitaji katika maisha yako. Bwana asifiwe. Sasa ya mwisho tunaenda kusoma kutoka kitabu cha Judges chapter 16 verse 25 ambayo ni ya topic ya hii wiki.
Biblia inasema, ikawa mioyo yao iliposhambuliwa, wakasema, "Mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo." Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani akacheze mbele yao, wakamweka katikati ya nguzo mbili.
Bwana asifiwe. Hapa tunaona ya kwamba hapo pia Judges huko 16 ambayo ni topic yetu ambayo that he may entertain us, ambayo inatokelezea kwamba vile Samson alikuwa kule gerezani kwa sababu amefanyia hayo yote, ndio ndiposa akaweza kuitwa huku mbele ya umati ya kwamba akaweza kuwa entertain, lakini tunaona ya kwamba Samson aliweza kutiliwa nguvu tena na aliweza kupatiwa nguvu zake, na tumeona ya kwamba aliweza kuvuka pamoja na Wafilisti. Sasa tuamini ya kwamba chochote ambacho tunahitaji katika maisha yetu tunaweza rejeshewa wakati wowote, as long as tuombe kwa imani, na huyo Mungu ataweza kututendea. Na mbarikiwe na hayo.
Amen.